Naitwa Mchungaji Peter Ekai. Mimi ni mchungaji katika kaunti hii ya Isiolo na pia ni kiongozi wa jamii kutoka Turkana ambayo tunaishi hapa Isiolo. Na leo tuko hapa na wenzangu kutoka Isiolo kuweza kukemea yale ambayo yalitukia jana katika mji wa Kinna ambapo seneta wetu alikuwa pale kwa rally na kulikuwa na tukio la jaribio ya kuweza kumtoa uhai kwa kumpiga risasi, na tuko hapa kuweza kuaddress the media kwa sababu ya tukio hilo, na nitasoma. Dear esteemed members of the press, greetings, and we hope you are all doing well. Most of us present here today accompanied the senator of Isiolo for a campaign trip for the UDA candidate in Isiolo South. At the start of our rally, about six gunshots, eight, were fired targeting the honorable senator from about 200 meters away. The gunshots are reported to have been fired by two men on boda boda wearing women clothes. This is an attack on democracy and participation of women in leadership. The violent attack was carried out by two men who escaped on the Boxer branded boda boda, leaving behind four bullet shells and a cap at the scene. These items have been collected by the police officers who responded on a timely manner. We believe this is a direct attempt on Senator's life. We also believe this is a politically motivated attack on an elected women leader. We therefore demand protection of Isiolo Senator against politically motivated violence attack that currently causes serious concerns about our well-being. The government should ensure women are able to participate in politics in a safe and secure environment, including the Isiolo Senator, Honorable Fatuma Dullo. Na kwa kuweza kusema hayo, sisi kama jamii ya Isiolo kwa pamoja tumekuja kuweza kukemea tukio hilo kwa matamshi makali, kwa sababu hakuna mtu na hakuna sheria ambayo ipo ya kutoa mtu uhai. Seneta Fatuma Dullo ni kiongozi na alichaguliwa, na alipoenda katika rally hiyo alikuwa na haki ya kuenda kusimama na candidate wake. Kwa hivyo yule aliyotaka kutenda hayo, sisi kama jamii ya Isiolo kwa kauli moja tumekemea kwa matamshi makali, na hayo hatutataka yaweze kufanyika kwa seneta wetu tukiwa hai. Kwa hivyo hilo tukio ni la uoga na haliwezi kuweza kusimamisha kazi ya Fatuma Dullo anayofanyia wananchi wa Isiolo. Tumeghadhabika sana kusikia tukio kama hilo linatokea katika karne hii ya 21. Aliyotenda hiyo hana aibu na anastahili kuheshimu uongozi na sio kiongozi. Huyo mtu sio kiongozi. Kwa hivyo tunaomba taasisi za serikali husika waweze kuchukua hatua ya haraka kuweza kuwakamata waliofanya tukio hilo la aibu na tena la kuhatarisha maisha ya Fatuma Dullo. Kwa hivyo sisi tunalipinga na tunalikemea na tuko pamoja, tunasimama na Fatuma Dullo, tuko nyuma yake na hakuna kitu ambacho kitaweza kumzuia kuendelea mbele. Sisi wananchi wa Isiolo tuko nyuma ya Fatuma Dullo na ni kiongozi wetu tuliyemchagua. Kwa hivyo yule ambaye anataka kumtishia anatutishia na sisi pia, na tuko tayari kuuziwa uoga. Sisi ni tuko Kenya na tuko huru. Kwa hivyo hayo sisi tumekubaliana kwa pamoja kwamba vitisho tumekataa.